Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumchana makavu bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia kutoboa siri. Hii ni baada ya Juma Lokole bana kuonekana kwamba ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akimind sana kuona kwamba amekuwa akikasirika kumuona bwana mkubwa Diamond akiwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu kwa sababu ambazo amekuwa akizifahamu yeye mwenyewe. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi baada ya mwanadada Zuchu kutangaza kusema kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond, mzima Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story aliamua kuachia caption ambayo imeonekana akisema ya kwamba bora umeondoka tubaki kwa amani. Sasa kitendo cha bwana mkubwa Juma Lokole kuzungumza hayo kusema kwamba bora Zuchu ameondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond ili aweze kuishi kwa amani ni kitu ambacho kiliwashangaza sana baadhi ya mashabiki, lakini pia kilikuwa kimshangaza sana mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba yale ambayo nilikuwa nikiyazungumza kipindi fulani kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa akilika na bwana mkubwa Diamond. Sasa hapa mnaweza mkaniamini kwa sababu ni jambo la fedhea, lakini pia ni jambo la aibu kumuona mwanaume akimwonea wivu mwanaume mwenzie akiwa penzini na mwanamke mwingine. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa kikishangaza sana, lakini pia tumeona mara kadhaa bwana mkubwa Juma Lokole amekuwa akigombana sana kwa mitandao ya kijamii na mwanadada Zuchu, na ikumbuke tu kwamba mpaka Zuchu anatangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond alikuwa na bifu na bwana mkubwa Juma Lokole, na bifu lao bana alikuwa mtu yote hakuna alikuwa akilifahamu ili bifu la mwanadada Zuchu na mzee Juma Lokole kuna nini ambacho amefanyiana, na itabaki tu pale pale ya kwamba kumbe bwana Juma Lokole amekuwa akimonea sana wivu bwana mkubwa Diamond kwenye kila mahusiano ambayo amekuwa nayo. Lakini pia Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba mahusiano mengi ambayo amekuwa nayo bwana mkubwa Diamond, chanzo cha mahusiano yao kuvunjika ni mzee mzima Juma Lokole, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona mwanadada hapa namzungumzia mrembo all the way from Kenya, bidada Tanasha Donna, wakati yupo katika mahusiano na mzee mzima Diamond, wakati anaondoka ni maisha ya Diamond, bwana mkubwa Juma Lokole aliandika bonge moja la caption kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuzungumza sio kwamba amefurahishwa sana na kitendo cha Diamond kubaki single. Sasa kitendo cha mwanaume kufurahia kumwona mwanaume mwenzie anabaki single, tena bosi wake, tena ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akizungumzwa sana kutoka kijamii kusema kwamba amekuwa na karibu naye sana bwana mkubwa Diamond, ni kitendo cha fedhea sana. Lakini pia tumeona kipindi fulani hivi wakati Diamond ametangaza kuachana na mwanadada Zari the Boss Lady, mzima Juma Lokole pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba maisha ya Diamond yanamhitaji Diamond abaki kuwa yeye mwenyewe kuliko kuwa na mahusiano na watu ambao wamemzidi umri. Kitendo cha Diamond kuwa katika mahusiano na mwanamke ambaye amemzidi umri ni kama vile yeye mwenyewe kujikosea heshima, lakini pia kama vile kujifedhesha hivi, ni bora bosi wangu ubaki mwenyewe, sisi kama wafanyakazi wako tutakufariji. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Diamond kugombana na mwanadada Zari the Boss. Lakini pia juzi kati hivi wakati Zuchu ametangaza kusema kwamba ameachana na Diamond kama nilivyokuambia hapo, alizungumza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bado upande wa Insta story kwa kusema kwamba bora umeondoka tubaki kwa amani. Sasa haya yote tukiunganisha na kile ambacho tumezungumza mwanadada Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni kweli bana, huenda bwana mkubwa Juma Lokole bana analika kwa mzee mzima Diamond, ndio maana mara kadhaa amekuwa akifurahia kumwona Diamond akiwa single, ndio maana Juma Lokole bana ni wa muda mrefu sana pale Wasafi na wala hawezi kuondoka pale Wasafi kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao Diamond huwa anajipoozea, kwa maana kwamba tumeita wanawake kwa sababu kitendo cha mwanaume kuonekana kwamba anafurahia kumuona mwanaume mwenzie anabaki kuwa single, tunaweza tukamweka kwenye listi ya wanawake. Ndio maana baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakimuita bwana mkubwa Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba amekuwa akilika bwana kwa mzee mzima Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana juu hiki ambacho amekizungumza madada Mange Kimambi kwa kumchana makavu mzee mzima Juma Lokole na kutoboa siri kusema kwamba kumbe mahusiano mengi bwana mkubwa Diamond ambayo amekuwa nao yamekuwa akivunjika na bwana mkubwa Juma Lokole kama vile amekuwa akifurahia. Lakini juzi kati hivi tuliona bwana mkubwa Juma Lokole kupitia dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz bwana, aliposti picha kupitia ukurasa wake Instagram ya mtoto mchanga na kutangaza kusema kwamba yule mtoto mchanga bwana ni wa mzee mzima Juma Lokole. Sasa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Juma Lokole kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui Juma Lokole analika, sijui Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, aibu ibaki kwao, kwa maana kwamba Mungu ameamua kuziba midomo yao, lakini pia Mungu ameamua kuonesha kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume rijali. Lakini vile vile kipindi fulani hivi tuliona mwanamke ambaye alishawahi kutoa kimahusiano na Juma Lokole alimzungumzia Juma Lokole kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wako marijali. Wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Juma Lokole kusema kwamba sio rijali, hebu wamjaribu ili uwe fundisho Kwa wale wote ambao amekuwa akizungumza, especially mwanadada Mange Kimambi ambaye mara kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya mzee Juma Lokole, kuona kwamba Juma Lokole kumbe ni mzima bwana, kwa kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa kauli ambayo pia alizungumza dadake na Diamond. Hapa namzungumzia Esma Platnumz baada ya kumposti mtoto wa Juma Lokole juzi kati hivi, mradi kuficha tu haya ambayo amekuwa akiendelea kuonekana kwamba Juma Lokole bwana kumbe nilijali. Kwa hiyo ameamua tu kufanya haya kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya kama bwana mkubwa Dullvani, kwamba ameamua kubadilisha akili yake kujiweka katika swala la wanawake ili aweze kujipatia ugali bwana. Kwa hiyo dhahiri kwamba maokoto ambayo amekuwa akiyapata pia bwana mkubwa Juma Lokole ni kujitengeneza tu, kama vile anasupport masuala ya jinsia moja, kumbe sio kweli, ni miongoni mwa wanaume lijali kabisa. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki kwa kuunga mkono kile ambacho alikizungumza dada yake na Diamond, au anamzungumzia Esma Platnumz. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile bado hivyo hawaamini na kusema kwamba huyu Esma Platnumz yupo karibu sana na bwana mkubwa Juma Lokole kwa sababu uwe ni kama wifi yake hivi, kwa sababu amekuwa akimpenda sana Juma Lokole kwa mambo ambayo amekuwa akiyafahamu mwenyewe, kwa sababu kaka yake ndiye ambaye amekuwa akijipooza kwa bwana mkubwa Juma Lokole. Ndio maana mara kadhaa amekuwa kama vile akimdefend hivi mzee mzima Juma Lokole kwa kitu ambacho kinaeleweka kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki ambao kama vile hawaamini hivi kwa hiki ambacho amekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu Juma Lokole kusema kwamba yeye ndiye msababishi ambaye amekuwa akipelekea kusababisha Diamond mara kadhaa kuachana na wapenzi wake, na pia amekuwa kama vile akifurahia hivi kuona Diamond akiwa single. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuamini? Unaungana na mwanadada Mange Kimambi kuamini kwamba ni kweli Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, au unaungana na dadake na Diamond hapa anamzungumzia Bi Esma Platnumz pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono Esma Platnumz na mzee mzima Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole ni lijali kwa kwamba asupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ndio maana siku ya juzi dada yake na Diamond aliamua kumposti mtoto wa Juma Lokole. Mdrop ya comment hapo chini na nini ambacho unakiamini juu hiki ambacho tumesogezea kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole na mzee mzima Diamond. Nahisi kwamba ni kweli wamekuwa wakisupport masuala ya jinsia moja, kwa kwamba Juma Lokole amekuwa akilika na bwana mkubwa Diamond. Drop ya comment hapo chini juu kama tumesogezea. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.